Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukiendelea kuitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, tukiyanyoosha mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, bado ninazidi kuhimiza na kuwasisitiza popote pale ambapo mnaendelea kunifuatilia, kuendelea kuishi katika maisha ya toba na ya kumpendeza Mungu, ili anapokuja akute watu wake walio tayari kwa ajili ya unyakuo wa siku hizi za mwisho. Hivyo moja kwa moja, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, bila kupoteza muda, nipende kuchukua nafasi hii kusimama na kueleza juu ya ujumbe ama juu ya somo ambalo Mungu amenipa kupitia Roho Mtakatifu katika uthibitisho huu wa kichwa cha somo unaosema kanisa lachukuliwa mateka. Kanisa lachukuliwa mateka mpaka mkononi mwa mfalme wa Babeli. Kwa hiyo kanisa limechukuliwa mateka, sio kwamba litachukuliwa, kanisa limechukuliwa. Lakini kichwa cha somo nasema kanisa lachukuliwa mateka mpaka mkononi mwa mfalme wa Babeli. Kwa hiyo kanisa limetiwa mkononi mwa mfalme wa Babeli. Kwa hiyo ni kama kanisa limetekwa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunapozungumzia kwa habari ya kanisa kutekwa, unajua kuna namna nyingi ya utekaji. Kuna namna nyingi ambayo mwanadamu anaweza akatekwa. Unaweza ukatekwa na mambo ya dunia, unaweza ukatekwa na vitu. Tukiongelea mambo ya dunia, pale ambapo maandiko yanaposema mtu asiipende dunia hii, maana kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana tamaa za mwili, kiburi cha uzima hakitokani na Baba, bali chatokana na hii dunia, na dunia itapita pamoja na mambo yake yote. Hivyo tunaona kanisa ni kwa kiwango gani pia limetekwa na mambo ya dunia, limetekwa na mavazi ya dunia, limetekwa na mapambo ya dunia. Lakini wakati naelezea hivi, utaona kwamba ni namna gani tunajaribu kuelezea utekaji wa kadha wa kadha. Lakini katika utekaji ninaoelezea, tunaona sasa wametiwa katika mkono wa mfalme wa Babeli. Hivyo wakati tunapoelezea, utaona ni kwa kiwango gani kanisa kama Tanzania ama kanisa kwa ulimwengu wote kwa ujumla wake, tunaona ni namna gani ambavyo wafalme wa dunia, badala kanisa ndo litoe maelekezo ambao Mungu anayatoa juu ya taifa, tunaona kanisa ndo linapokea maelekezo kwa habari ya taifa. Kwa hiyo kanisa linapokuwa linapokea maagizo, ina maana kanisa limetekwa, na linatekwa na maagizo ya wafalme wa dunia hii. Na wanapokuwa wanatekwa kwa kuchukua yale ambayo mfalme anayatoa na sio kanisa, ndipo tunaona ni kwa kiasi gani ambavyo yale ambayo kanisa amepewa uwakilishi, maanake kanisa linamwakilisha Mungu duniani. Kwa hiyo Mungu anapotoa maelekezo yake anapitisha kwenye kanisa. Na kanisa ni nani? Viongozi, watumishi wa Mungu, makuhani, wachungaji, wainjilisti, mitume. Hawa ndio tunaoongelea kwamba wametekwa. Na ukiangalia kwa kiwango kikubwa kama taifa letu la Tanzania, viongozi wengi wa dini wametekwa. Na tunapoongelea kwamba ni ndio kanisa, kwa hiyo kanisa ndio tunaloliongelea. Na hili kanisa ambalo limetekwa, tunaweza tukaona kabisa yanaweza ikatoka amri katika nchi kwamba watu wajikute labda wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Hili sio tatizo kwa namna moja ama nyingine, lakini tunatakiwa tuangalie kanisa ambalo linatakiwa kuwa macho liangalie, je, hizi ni nyakati za kujikuta tu tunawaza mambo ya michezo, tunawaza mambo ambayo hayako katika kujua majira na nyakati tunazoishi, kwamba sio wakati wa mzaa na sio wakati wa kuwaza kucheza rede, kuvuta kamba. Kwa kuna vitu vingine ukivitazama na kwa jicho la nyama unaona kama kana kwamba ni kitu cha kawaida, lakini kanisa hili ambalo linatakiwa liwe na macho ya rohoni kutambua kuna majira ya kucheza.
Kuna majira. Ukisoma Mhubiri 3 inasema kuna kila jambo chini ya jua na kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yale uliyoyapanda, wakati wa kujenga na wakati wa kubomoa, wakati wa maombolezo, wakati wa vilio. Tunaangalia tu katika hali halisi ya ulimwengu tunaoendelea sasa. Imekuwa ni kila mahali ni majonzi, ni vilio. Lakini je, kanisa limekaa katika kuambia watu tuombe rehema, kuna mahali tumemkosea Mungu, tukae katika hali kama hii tunavyozungumzia magunia unayeniona nayo? Kwa sababu ili vazi nilibeba, nilovaa, nimetoka kuelezea maelezo yake kwamba umuhimu wa kutembea na neno la majira na nyakati. Kwa hili vazi nikamwambia limebeba uhalisia, yani uhalisia halisi wa hali ambavyo dunia itapitia wakati ule ambapo Mungu anataka kutimiza ghadhabu au anataka kutimiza kisasi juu ya adui zake. Kwa tunaona kanisa badala ndo litoe na liamke na kuwaonyesha viongozi kwamba tunaenda wapi, bali wao wanafata ya viongozi. Kwa wanapokuwa wanafata ya viongozi wa nchi, moja kwa moja kanisa hapo limetekwa. Leo tunaona hata kanisa linahamasisha michezo na sio wakati wake. Linahamasisha kukimbia, lakini sio wakati wake. Hata kanisa muda mwingine linahamasisha mambo ya mipira. Kwa kama wakati wa Nuhu walivyokuwa wako bize wakila wakinywa, mpaka gharika inakuja, Nuhu ameshaingia ndani ya safina, watu wote wakajikuta wamesombwa. Ndivyo ambavyo kanisa ndio linatakiwa liwe jicho la kueleza kile ambacho kipo katika majira, lakini kanisa limechukuliwa mateka na linafata yaliyo ya dunia, linafata ya wafalme wa dunia, halifati yale Mungu ambaye anayasema. Na hawawezi kufata kwa sababu tayari wameshachukuliwa, fikra zao, akili zao zimeshachukuliwa, na zilivyochukuliwa sasa wanafata ya wafalme wa dunia. Wanachokisema nao ndicho wanachowahimiza waumini wao, kwamba tucheze, kwamba moja kwa moja tufanye mazoezi ili kuepukana na maradhi. Lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja kama Watanzania ama kama kanisa la Tanzania na makanisa mengine yote duniani yanayofuatilia vipindi hivi. Nataka niwaeleze tu, si kwamba mazoezi ndio yanaweza akamfanya Mungu akakuepusha na ugonjwa ambaye amekusudia. Maana nimeshatoka kueleza kwamba tauni ni magonjwa ambayo Mungu ameyaruhusu, ambao watu wanasema ni COVID, lakini Biblia inatuambia ni tauni. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu ama hasira ya Mungu haiwezi ikasoviwa au ikasovu mtu akaisovu kwa njia eti ya mazoezi, ama mazoezi yamfanye Mungu eti uweze kuepukana na magonjwa ya mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza kwa haraka kama Ebola, kama COVID ama Corona. Lakini leo tunaona kanisa nao wanahimiza. Lakini tunachojua Bwana anasema mtakaponitumikia nitaondoa ugonjwa kati yenu, kwamba katika magonjwa yanayokuwa yakiwasumbua Wamisri wasiomcha Mungu, magonjwa hayo hayatakuwepo katika kanisa. Lakini leo kanisa wamemwacha Mungu, wanategemea sasa mazoezi ndio yanaweza akawa ndio kinga ya magonjwa ya kuambukiza. Na nikaelezea kabisa kwa nini ugonjwa huu kama COVID ambao umeruhusiwa na Mungu mwenyewe, nikajaribu kuwaelezea watu kwa nini ugonjwa huu ndani ya Biblia unaitwa tauni. Na nikamuuliza Mungu kwa nini tauni ni magonjwa ambayo yanaua watu haraka hata kuliko hata HIV. Ndipo aliponijuza akaniambia hichi ni kirusi ambacho wamekitengeneza kwa ajili ya kushambulia mfumo wa hewa. Wakati unaposhambulia mfumo wa hewa, ina maana mtu kwa dakika chache tu anakuwa amepoteza maisha yake. Kwa nini? Wakati Mungu anawapa wanadamu nafasi ya kutengeneza, huwa hawana huo muda. Kwa wakati wanapopatwa na maradhi haya, kwa namna moja ama nyingine, Mungu amenijuza akaniambia hayawezi kukupa hata nafasi ya kutubu, maanake ulipata hiyo nafasi ukaichezea. Na moja kwa moja anakuambia katika magonjwa ya maradhi ya mabaya, katika Ezekieli 16 mstari wa 4 akasema watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala wengine hawatazikwa. Tukiwa na maanisha nini? Ikifikia wakati magonjwa haya Yanavyoendelea kukithiri ulimwenguni, kama kanisa litaamka na kuomba toba na sio kujikuta wanaishia katika kuhamasisha mambo ya michezo, kucheza rede na vitu vingine, kuvuta kamba, kukimbiza kuku, ndio michezo ambayo inafanyika na viongozi wa dunia. Na leo kanisa limetekwa, lipo kwenye mazingira hayo, halipo katika kujua ni wakati wa toba, halipo katika kujua ni wakati wa kuketi katika hali ya maombolezo, tukimlilia Mungu na kumwomba atuondolee adha, atuondolee shari hizi zinazoendelea. Maana amesema ni madhara juu ya madhara na ni shari juu ya shari. Watu watatafuta amani wala wasiione. Kwa maana kila kunapokucha tunasikia magonjwa, tunasikia matetemeko. Kanisa limetekwa. Kwa hiyo kanisa, unaponisikiliza, rudi kwenye mstari. Tambua kwamba taifa linaenda na linakuwa na amani na linaepushwa na magonjwa kwa sababu ya kanisa likiwa limesimama, kanisa likiwa katika kumfata Mungu na sio kuwa katika hali ya mateka. Kwa hiyo leo tunaona kanisa limechukuliwa mateka mpaka mkononi mwa huyu mfalme wa Babeli. Kwa hiyo yeye ndo analicontrol kanisa. Wafalme wa dunia ndio wanacontrol kanisa. Na tunavyoona sasa hivi wana control, ina maana wanafuata vya wafalme wa dunia, hawafati tena vya Mungu, wala hawako katika kutulia na kumhoji Mungu juu ya kile ambacho kinataka kukabili. Kwa maana kanisa ni sehemu ya taa inayomulika ili walio gizani kama wafalme wajue nini kinataka kujiri duniani. Kanisa limefuata giza, kanisa limetekwa. Na tuone chanzo cha kanisa kutekwa. Tuone pia hata chanzo tu cha kanisa kutekwa mpaka kupelekwa Babeli kwa huyu mfalme Nebukadneza, kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria cha ufalme cha Yeremia 25:1 mpaka ule mstari wa 7 nitasoma. Neno hili lililomjia Yeremia, hili neno lilimjia Yeremia na mimi pia limenijia katika habari za watu wote wa Yuda. Hawa ni watumishi wa Mungu. Katika habari ya watu wote wa Yuda katika mwaka wa 4 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Hawa ni watumishi wanaoongelewa wafalme, wachungaji, mitume wanachukua. Mungu anapokuwa anaitwa mfalme, wao ndio wafalme wadogo chini ya Mungu. Kwa hapa anatuambia katika Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, mwaka ule ndio mwaka wa kwanza wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, ambalo Yeremia nabii aliwaambia watu wote wa Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu, kama tunavyosema leo, kusema tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku ya leo. Huyu ni kanisa aliyetawala kwa miaka mingi katika nchi ya Tanzania na maeneo mengine. Katika miaka hii 23 neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi nikiamka mapema na kusema, lakini hamkunisikiliza. Kwa kanisa tumejaribu kuzungumza sana kupitia mitandao. Mungu amenituma na baadhi ya maeneo mengine katika makanisa, na wengine hawajaweza kupokea ujumbe. Lakini tunataka tukueleze katika Yeremia 25 mstari wa 4 inasema, naye Bwana amenituma kwenu kwa watumishi wake wote. Hapa anaelezea kwa watumishi wake wote. Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote, hao manabii. Yamkini sio mimi peke yangu, wengi wametumwa kwenu, watumishi wa Mungu ambaye ndio mnaoongoza kundi, ndio tunaoona wametekwa, na wametekwa pamoja na vyombo, paka pamoja na wale ambao Mungu ameweka chini yake. Tutaona huku mbele tunavyoelekea. Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote, hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Kwa hawa ni watumishi wa Mungu kama kanisa wanaowakilisha Mungu hapa duniani, wanayeongoza Kondoo wa Bwana katika malisho yaliyo mema. Mungu anapowaamsha watumishi wake manabii wote, anapowatuma kwao, tunaona moja kwa moja kanisa, kwa maana nimeweza kuelezea, tuone chanzo cha kanisa kutekwa kwa mpaka kujikuta wameenda Babeli kwa mfalme Nebukadneza. Wakati huo tunaona anatueleza, ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Akasema rudini sasa. Kwa nini? Anatumia watumishi wake manabii kuwaambia watu hawa, rudini sasa, rudini sasa, kila mtu na aache njia yake mbaya. Kwamba Mungu ameona kwamba hata viongozi wa dini wanaotuongoza au wanaoongoza kundi hawako katika maadili, hawako katika sheria na amri za Mungu na hukumu zake za kweli, hawako katika njia hiyo, wameelekea upande, hawako katika tena kuhakikisha wanatoa maonyo, wanakemea vitendo vya uovu vinavyofanyika na viongozi, bali wamejikuta wako katika upande wa viongozi wa dunia hii. Kwa tunaona anasema, akasema rudini sasa, kila mtu na aache njia yake mbaya, uacheni uovu wa matendo yenu. Tena anasema uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale hata milele. Kwa maana Mungu alishawaidia watumishi hawa kwamba mtakapofuata sheria zake, mtakapoenenda katika mwenendo ulio mzuri alipowatoa katika nchi ya Misri, akawaambia ile nchi ambayo niliwaidia baba zenu, ninyi watumishi wa Mungu ndiye mtakao miliki na mtawamilikisha pia na kizazi kinachokuja, ama wale ambao mnawaongoza katika utaratibu wa sheria ya ufalme ya neno la Mungu. Na anasema mstari ule wa 6, anasema wala msiwafuate miungu mingine. Haya ni maelekezo ambayo manabii walipewa wayatoe, lakini wengi tunapowafikia watumishi hao hawawezi kupokea maelekezo haya, hawawezi kuyapokea. Wala anatema tena anasema wala msifuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Lakini tunaona mstari wa 7, yote Mungu alikuwa anajaribu kuambia, sikilizeni, acheni njia zenu mbaya, rudini, kila mtu aache njia yake mbaya, mkafute uovu wa matendo yenu, mkakae katika nchi. Maana Mungu anataka wakalishe katika nchi. Sasa hii nchi tunaongelea ni nchi ile ya ahadi, asali na maziwa, ambao mema yote na kila kitu Mungu anasema mtakapotii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo hapa anapozungumzia kwamba hii ndio ile nchi niliyoahidia, ina maana ni nchi ambayo ni ya ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa nyama kuna wengine watakuwa wakipitia, lakini ninyi mnakula neema ya nchi ambayo Mungu amewapa. Lakini tunaona mstari wa 7 anasemaje? Lakini ninyi hamkusikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu na kujidhuru nafsi zenu. Kwa hiyo mmemkasirisha Bwana, wala msiweze kusikia sauti yake kupitia watumishi wake manabii, na mkamkasirisha kwa kazi zenu za mikono yenu. Sio tena kazi ya mikono ya Mungu aliyoitenda, aliyoifanya, sio tena kwa kazi ya mikono yake. Na akasema sasa, na mnapokuwa mnafanya kazi ya mikono yenu na mmeona sasa mjidhuru, mnajidhuru nafsi zenu. Na tunapoelezea haya tunaona chanzo cha kufanya wapelekwe. Maana nitakuelezea huku mbele, wamechukuliwa mateka kwa sababu ya kutokusikia sauti ya manabii wake anapowatuma asubuhi na mapema kuwaambia viongozi wa dini, kuwaambia wachungaji, wainjilisti na mitume, wale ambao tayari wameshatumika katika huduma kwa miaka mingi, wameshindwa kuisikia sauti ya Mungu. Na wakati huo tunaenda tena kuona uthibitisho mwingine wa kifungu cha sheria ya ufalme wa Mungu kwa habari ya Chanzo kilichopelekea mpaka viongozi ama kanisa liende utumwani. Na tunavyozungumza liende utumwani, mpaka sasa lipo utumwani. Kuna vitu unaona tu wanavifanya viongozi wa nchi, viongozi wa dini ambao ndio kanisa lenyewe wanavyovitenda, unajua kabisa hawa tayari wameshatekwa. Na yote ni kwa sababu hawakutaka kurudi kwa Bwana ili Bwana naye awajuze kile ambacho wanataka kukiachilia ulimwenguni, ili wasiwe katika giza kama viongozi wa dunia walivyo katika giza, maana wanategemea kumulikiwa au kuhabarishwa kile ambacho kinataka kujiri duniani kwa kupitia wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Lakini leo wametekwa. Na tunaona kitabu hichi cha Nyakati wa Pili 36 mstari wa 14 inasema, na zaidi ya hayo wakuu wote wa makuhani na watu wakakosa mno, yani wamekosa mno sawasawa na machukizo yote ya mataifa. Maanake wamejikuta wanafanya sawasawa na mataifa. Na hapa anasema wakuu wote wa makuhani, ina maana hawa ni wakuu, wale viongozi ambao wako katika ngazi ya juu katika kuongoza kondoo wa Bwana. Anasema na zaidi ya hayo wakuu wote wa makuhani na watu, ina maana na wale watu walio chini yao, wakakosa mno sawasawa na machukizo yote ya mataifa ambao wanayafanya. Wakati hawa ndio wanatakiwa wawe kioo kwa mataifa, ili mataifa wakiona waone kwamba kwa nini tusiwafuate hawa, kwa maana hata matendo yao yanafurahisha, matendo yao yanaelimisha. Kwa hiyo tunaona anasema wakajikuta wamefanya machukizo kama mataifa, wakainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu, wakainajisi. Kwa tunaona wakuhani wamenajisi nyumba yake, na kitendo kilichopelekea mpaka wanajisi nyumba yake ndio tunaona sasa, baada ya kuelezea chanzo na kuona chanzo cha kutekwa ni kwa sababu ya maovu na matendo machafu walioyafanya, ndio italeta ujumbe mzuri juu ya kichwa cha somo. Kwa tumeona chanzo kilichopelekea ni kwa sababu hawakutaka kusikia sauti ya Bwana, maana Mungu anawatuma manabii wake kuwaonyesha wameenda katika njia isiyofaa, warudi watengeneze tena, warudi ili Mungu naye awajuze juu ya majira na nyakati hizi tulizopo, nini anataka kukitimiza katika ulimwengu huu tunaoishi sasa. Ndugu mtazamaji, wakati ninaendelea, baada ya kuona chanzo cha kutekwa kwa kanisa, baada ya kuona chanzo kilichopelekea mpaka kichwa hichi cha somo kichukue ujumbe kwamba kanisa limechukuliwa mateka, ni kwa sababu ya kujikuta hawasikii sauti, hawataki kurudi, wametia unajisi patakatifu, wamefananishwa na mwenendo wa mataifa. Na hapa nasema baada ya kuona hicho chanzo ambacho kimepelekea viongozi hawa mpaka wachukuliwe mateka pamoja na watu na kondoo wao, tuone kupitia kosa hili ndilo limewafanya waingizwe utumwani. Baada ya kosa hili nililowaambia, tuone ndio lililowafanya waingie utumwani Babeli. Tunavyoongea sasa wapo utumwani. Kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria cha Yeremia 25 mstari wa 8 inasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu. Sasa kwa kuwa hawakusikiliza maneno yao, maneno ya Mungu, ndiyo maana wameingia utumwani, ndio maana wamechukuliwa mateka. Na tunauona uhalisia wa mateka. Kanisa ambalo lilitakiwa lieleze kile kinachotakiwa kifanyike, sio wakati wa mchezo, sio wakati wa kukaa baa, sio wakati wa kufanya vitu anasa za dunia, sio wakati wa kuhamasishana kwa habari ya mipira ya dunia inayoendelea. Tunaona kanisa ndo lipo huko, ina maana tayari limetekwa, linafanya ya wafalme wa dunia ambao hawajui Mungu anachotaka kukitenda, hawajui. Kwa tunaona katika uthibitisho huu Mungu anasema, lakini basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu. Sasa tuone, kwa kuwa walikataa kusikiliza maneno yake, tuone uthibitisho huu mwingine unaoelezea kwamba baada ya kukataa kusikiliza maneno yake nini ambacho kinawapata. Tukiona pia Nyakati huyu ya pili 36 mstari wa 6 wa 7 inasema hivi, juu yake sasa, baada ya wao kushindwa kufuata sauti ya Mungu, anasema juu yake akakwea, juu yake akakwea, maanake akaja juu yake huyu Nebukadneza, yani sasa akawa ndio juu, yuko juu ya kanisa. Kwa hiyo kanisa likawa chini, limetekwa. Juu yake akakwea Nebukadneza, yani akawafuatia huyu mfalme wa Babeli, akamfunga kwa pingu, akamchukua mpaka Babeli. Kwa hiyo wamefungwa kanisa na limeshachukuliwa, limeshatiwa mpaka Babeli. Kwa kanisa linafungwa, kwamba linafungwa hata kinywa, lisiweze tena kutoa maonyo, lisiweze tena kuelezea, kwa sababu tayari limeshaenda utumwani, liko utumwani. Ndio maana wengi wanapaza sauti, kwa nini mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima, kwa nini watumishi wa Mungu manabii hawa, kwa nini hawasemi, kwa nini hawakemei, kwa nini hawaonyi? Kwa nini? Tayari wameshatekwa, wako Babeli. Na hapa anasema Nebukadneza akachukua baadhi pia ya vyombo. Kwa nini anaposema kwamba na Nebukadneza akachukua, huyu ni mfalme wa dunia, akachukua pia na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Bwana. Vyombo ni nini? Hatuongelei mabakuli wala sahani. Tunachokiongelea vyombo ni wale washirika, ni wale walio chini ya viongozi hawa wa dini. Nao ikatokea nao baadhi yao huyu mfalme akawaona kama nao wanafaa kwenda kutumika katika ufalme wake, huu ufalme wa dunia. Kwa anasema Nebukadneza akachukua baadhi pia ya vyombo vya nyumba ya Bwana mpaka Babeli, akavitia katika hekalu lake huko Babeli. Hekalu lake mahali pale ambapo anakaa, iwe ni katika bunge, iwe ni katika ikulu, iwe ni katika maeneo mbalimbali, analichukua, amelichukua. Na huku wakati anasema tayari ameshachukua, akawaweka kwenye hekalu lake. Ina maana ukishawekwa hapo lazima ufungwe kinywa, lazima unyamazishwe. Hata kama unataka kusema unanyamazishwa, manake tayari uko chini yake, uko mateka. Kwa tunaona kwamba tayari kosa tulilolielezea ndilo limewaingiza hawa utumwani. Maana anatamani kuongea, ni kama mtu ambaye unatamani kuongea, ni haki yako kuongea, lakini unafungwa, unanyimwa, hamna kuongea. Sisi ndo tunakumiliki sasa hivi, sisi ndo tunakutawala sasa hivi, viongozi wa dini ya kanisa hii tunakumiliki, huna cha kuzungumza. Kwa hiyo inapotokea sasa huna cha kuzungumza, na huku ndani yako unatamani kuzungumza, huo ni utumwa. Ni utumwa. Ni haki ya kila mtu kuongea, lakini tayari umeshakuwa chini ya himaya yao, lazima unyamazishwe. Ndio tunaona kanisa namna gani limechukuliwa mateka na limenyamazishwa. Waonyaji wote wa Tanzania waliokuwa wanaonya wote wamenyamazishwa. Kwa tunaona ni jinsi gani ambavyo kanisa limeshachukuliwa mateka. Tukijaribu kuelezea, mnaanza kuinuka, mnatukana, mnaanza kueleza kwani mtu kuingia mataifa, mtu kujikuta amejichanganya na mataifa, ina maana umejichanganya na wafalme, na lazima wakunyamazishe. Hata yale maonyo walitakiwa uwape, huwezi kuwapa, maana tayari uko kwenye himaya yao.
Na hata Waswahili wanasema huwezi kuinyea kambi, manake tayari umeshakamatwa kwenye hiyo kambi, na ndiyo kanisa. Kwa tafuta ujue kwamba watu wanavyozungumza kwamba kwa nini mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima amenyamaza? Kwa nini wachungaji wengine leo mmenyamaza? Kwa nini kama kuna manabii ambao wanatetea mbona mmenyamaza? Wamenyamaza kwa namna gani? Wako mateka. Kwa wako utumwani. Kwa mtu anapokuwa utumwani, na sio hao tu, mpaka viongozi wa dini. Sasa hivi utaona vikao vingi vikifanyika juu ya nchi ya Tanzania na mataifa, viongozi wa dini wengi wanaitwa na wamenyamaza kimya. Hata kama anajua kuna kitu anatakiwa kusema, tayari ameshapewa na kisenti pale cha kukubali kuingia kwenye huo mkutano, ameshalambishwa sukari, hawezi kuongea. Hawezi kuongea. Kwa tunaona hata viongozi wa dini, iwe wa Lutheran, iwe wa, yani tumeona wameshakamatwa, wametekwa. Kwa tunachoona kanisa liko mateka. Kanisa liko mateka, limechukuliwa, limekamatwa. Viongozi wote wa dini ambao ni viongozi wakuu wa kanisa wote wamekamatwa, wako chini ya himaya ya mfalme. Lazima wafuate anachokifanya, lazima waseme. Ndio maana mnahamasisha michezo. Sijazungumza kwamba michezo ni dhambi, lakini nachotaka kueleza, je, ni wakati wake? Unaona sauti ya matoazi na vinubi duniani imekoma. Kila taifa unaanza kusikia. Tulitoka DRC Congo miezi iliyopita, mfalme huyu akatangaza siku 3 za maombolezo baada ya maporomoko ya udongo kutokana na mvua iliyokuwa imenyesha. Watu walikufa wengi sana. Tunaona Morocco, tunaona Libya, watu wanatangaza kuwepo kwa nusu mlingoti la bendera ama siku za maombolezo. Sasa ninyi wa Tanzania na baadhi ya mataifa mengine ya Afrika, Kenya, Uganda, mna raha gani? Yaani mna kitu gani mpaka mjione kwamba mko salama sana, mkajiingiza kwenye vitu ambavyo kwa sasa hivi havina maana? Ndio maana Bwana akaniambia ni wakati wa maombolezo na vilio na ole. Ole hii, ole kwa wale wanaona wenzao wako katika maombolezo, wao wanacheza, wao wanafanya vituko, wako bize, mnahamasishwa. Watu wamelewa mipira sasa hivi katika taifa la Tanzania na mataifa, wamelewa mipira, wako radhi kusikiliza mpira, wako radhi, wametekwa na mipira, wametekwa kweli kweli na mipira yote. Mfalme amewateka, kiongozi wa nchi hii amewateka, na mmetekwa na hiyo mipira na kuona kwamba namna gani anasapoti mipira ili akili zenu zitekwe ndani ya mpira huo. Kwa maana watu wako radhi watoe muda wao wakasikilize mpira, lakini sio kusikiliza neno. Na mipira inaweza ikawa inapigwa hata simu inaita mtu asiipokee, lakini unaweza ukaenda kwenye nyumba ya ibada simu ikaita ukatoka nje. Hauna hofu hata kwamba neno linaweza likakupita. Kuna pointi mchungaji anaweza akafundisha ikakupita, lakini uko radhi uone mpira usikupite. Unatulia na simu inaita, hata mtoto unapigiwa simu nyumbani, mtoto anaugua. Liko tangazo moja hapa Tanzania, mtu anapigiwa simu na mke wake, angalieni, hapokei, mpaka anaambiwa kuna magonjwa kama wewe yanaua haraka, ndo anashtuka tayari ameshajikuta mpira umemteka. Watu wametekwa, na wametekwa wajui majira haya kwamba kufumba na kufumbua, mtajikuta mnaangamia mko katika mipira hiyo, mtajikuta mnaangamia mpo mnahamasishana michezo, mipira rede sijui nini, kapu sijui rede, kapu sijui nini, mnahamasishana. Hakika nawaambia, kama vile Nuhu alivyokuwa akijenga safina, sasa hivi sisi tuna Mungu ametuambia tuwajenge watu katika toba na rehema, kutengeneza, kujiandaa, kutengeneza mambo yao na Mungu. Nyie mko bize, mnatengeneza na mambo ya dunia, mnamtengenezea Farao. Hamko katika kujitengenezea ninyi, mnatengenezea, mnakubali kutengeneza na mfalme wa Babeli. Tunaelekea wapi? Na baada sasa ya kuona uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria kuwa kanisa lipo mateka, kwamba kanisa liko mateka pamoja na vyombo vyake, Viko wapi? Viko mateka. Bwana akasema na mimi tena kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria cha Yeremia 25:10 mpaka ule mstari wa 13. Tusome hapo alichonieleza Bwana katika uthibitisho huu wa kitabu cha Yeremia 25:10 mpaka ule mstari wa 13. Akaniambia hivi: tena nitawaondolea sauti ya kicheko, kwamba huko utumwani hamtakuwa na sauti ya kicheko, wala sauti ya furaha, wala sauti ya bwana harusi, wala sauti ya bibi harusi, wala sauti ya mawe ya kusagia, wala nuru ya mishumaa. Hamtakuwa tena katika nuru, mtakuwa gizani kama watumwa, kama mlivyochukuliwa na huyu mfalme Babeli. Na anasema na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa. Kanisa lisipokuwa limesimama likawa ina maana na taifa linakuwa ukiwa. Kwa maana kanisa likiomba, taifa linainuka, kila kitu kinakuwepo sawa. Ndio maana leo tunaona hata mvua zinavyokuwa hazinyeshi, ina maana tunaikuta tunakuwa ukiwa. Hata kile chakula cha wingi nchini unakosekana. Kanisa likiomba, hata vyanzo vya mito vinakuwa vimebubujika, vimejaa maji, ambao ni uzalishaji mzuri kwa nishati pia ya umeme. Leo tunaona kanisa liko utumwani, halipo katika mstari kuomba na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Inafikia nchi yote pia inakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza. Na mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Kwa hatuongelei Tanzania tu, hapa siongelei Tanzania tu. Kanisa popote duniani lilipoacha kufata na kumtii Mungu na kumsikia na kurudi na kuacha kujichanganya na mataifa. Maana Bwana amesema katika maandiko matakatifu kwenye Nyakati wa pili 36 kwamba tayari makuhani wao na watu wao wamejikuta wamefanya vitendo kama mataifa na wametia unajisi patakatifu. Na hapa anasema na nchi yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, na mataifa haya yatamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Kama wana wa Israeli walipokuwa wamekosea, Mungu akaambia mtatumikia miaka 400. Tena walivyoendelea kurelax huko wasiombe, ikafika miaka 430. Kwa kuna miaka 70 ya utumwa ya kanisa kuwa Babeli baada ya kutokusikia sauti ya Bwana. Na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, anasema nitamwadhibu sasa huyu mfalme wa Babeli na hilo taifa. Anasema nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi, kwa sababu ya, anatueleza kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa wa milele. Nami nitaleta juu ya nchi hii ile maneno, nami nitaleta juu ya nchi ile maneno yangu yote niliyoyanena juu yake, naam yote yaliyoandikwa ndani ya kitabu hichi aliyotabiri Yeremia juu ya mataifa haya yote. Kwa ni utabiri wa mataifa yote kwamba utumwani miaka hiyo, na mkiendelea kutulia msimuombe Mungu katika utumwa huo, ndivyo mtakavyoendelea. Mtajikuta miaka 70 inapitiliza, mnaelekea katika utumwa mzito. Na wakati ninapoenda kuhitimisha, nahitimisha somo hili kwa kifungu hii, kwa kifungu hichi, kwa vifungu hivi, naomba nielezeni vifungu hivi. Nahitimisha somo hili kwa vifungu hivi vya Biblia vinavyonena kuwa kwa Ufunuo wa Yohana, vinavyoelezea kwa habari ya kifungu hichi cha sheria ya Ufunuo wa Yohana 18:22 inasema, wala pia sauti ya wapiga vinanda na wapiga zomari na wapiga filimbi na wapiga baragumu haitasikiwa ndani yao tena kabisa, wala fundi awaye yote wa kazi yao yote hataonekana ndani yake tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikika ndani yako tena kabisa. Kwa vile ambavyo watumishi walivyokuwa wakivitenda kwa wakati huu Watakaokuwa utumwani havitasikika, sauti zao hazitasikika, tayari wako chini. Na tunaona vile kanisa sasa hivi sauti yake haisikiki, hata wakijaribu kueleza. Baadhi yao ambao wameamua kumsikiliza Mungu, sauti. Hata wengine ambao tayari wako utumwani, Bwana anasema sauti yenu tayari, kwa kuwa mko utumwani, sauti yenu haitasikika. Ndio maana leo tunaona wale wachungaji walikuwa kionya na kukemea, sauti zao leo hazisikiki, kwa maana tayari wapo mateka katika huyu mfalme wa Babeli. Ukisoma tena Yeremia 7 mstari wa 34 unasema ndipo katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu nitakomesha sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi, sauti bi harusi, kwa maana nchi itakuwa ukiwa. Kwa tunaona sauti zao zinakomeshwa, zimenyamazishwa. Maana ukiwa mateka utamueleza nini kosa lake? Utawezaje kuelezea kosa la mtu ukiwa katika himaya yake? Utamuonyaje wakati tayari uko katika himaya yake? Kwa hivi ndivyo ambavyo sauti ya furaha na sauti ya bibi harusi ndivyo zinavyoendelea kukoma, hawasikiki tena watumishi hao. Yeremia 16 mstari wa 10 hadi 13 unasemaje? Naenda kuhitimisha. Yeremia 16 10 mpaka 13 inasema hivi. Inasema, tena itakuwa utakapowaonyesha watu hawa maneno haya, manake Bwana ananijuza kwamba nitakapowaonyesha maneno haya, najua wengi mtaibuka, wengine kukejeli, wengine kutukana, kila namna. Fanyeni kejeli tu, wala mnikejeli mimi. Mnamtukana aliyenipa kazi yake, mimi ni mjumbe tu. Ukisoma Yeremia 16 mstari wa 10 nasema, tena itakuwa utakapowaonyesha watu maneno haya yote, nao watakwambia, mbona Bwana amenena juu yetu mabaya makuu? Mbona Bwana amenena juu yetu mabaya haya makuu? Uovu wetu ni uovu gani? Nimewaambia kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Bwana. Na wamejikuta wamejiunganisha na mataifa, wamejichanganya na mataifa, na wakatia unajisi madhabahu takatifu na nyumba yake takatifu. Tena sema watasema uovu wetu ni uovu gani? Na hapa anatuambia mtasema uovu wetu ni uovu gani, na dhambi yetu tuliyomtenda Bwana Mungu wetu ni nini? Ndipo utakapoambia ni kwa sababu pia baba zenu pia wameniacha mimi. Baba zenu ni kina nani? Kwa namna nyingine, hao ukiangalia siku hizi tunapokuwa tunaongozwa na viongozi wa dini ambao tunasema ni baba wa kiroho, wakati Mungu mwenyewe ndio baba wa roho zetu. Moja kwa moja tunasema ni baba. Sasa hao wanaosema kwamba je, na sisi tutajikuta sauti za furaha na sauti zitakoma kwa sababu tayari wameshaingia utumwani, wale wanaotuongoza sauti zao nao zitanyamazishwa, na wale walio chini hawatakuwa na furaha wala kicheko. Ndipo Bwana Mungu wenu, ndipo Bwana atasema ni kwa sababu ya baba zenu wa kiroho wameniacha mimi. Hao baba zenu mnaosema baba zetu wa kiroho wameamua kumwacha Mungu ambaye ndo anawaongoza kupitia neno lake ili roho za watu ziinuke. Tena akasema kwa sababu ya baba zenu wameniacha mimi, asema Bwana, na kufuata miungu mingine. Ina maana usiwe na mabwana wawili. Utakapomtumikia bwana huyu na bwana huyu, ndio maana sema huwezi kutumikia mabwana wawili. Kwa unapomtumikia mtu ukamwacha Mungu na amekupa kazi ya kumtumikia yeye moja kwa moja, huyo ni Mungu wako. Kwa anasema kwa sababu walifuata miungu mingine na kuwatumikia, unaona, na kuwatumikia na kuabudu, wakaniacha mimi, wasishike torati yangu. Na ninyi mmetenda mabaya kupita baba zenu, Maana angalia, mnaenenda kila mmoja wenu kwa ushupavu wa moyo wake mbaya, msinisikilize mimi. Kuna wengine wameamua kufata baba zao, wanaenda kwa ushupavu wa mioyo yao, kwa kufata njia zao wenyewe. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kanisa limechukuliwa, liko Babeli, liko utumwani, limetekwa, halina sauti, halina cha kusema. Hivyo tuna sababu ya kumwomba Mungu ili katika utumwa huo na umateka huo, Mungu tena akawatume watumishi wake ili waweze kuwatoa watu kama Mungu alivyomtuma Musa akamwambia Farao, waachie watu wangu. Amen.